Mungu atakusaidia. Na nikasema Mungu akikusaidia, tafadhali usibadilike ukabadilika vibaya, badilika vizuri. Amen. Ili kwamba uendelee kubarikiwa zaidi. Tulisema kwamba mtu akaanza kupata kiburi, basi ujue ukomo wake wa kubarikiwa umefika, ukomo wake wa kuinuliwa umefika, na huenda tayari shetani amepata nafasi hata ya kumshusha chini zaidi ya hata alikokuwa. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo Mungu atakusaidia. Nasema Mungu atakusaidia kwa sababu sijawahi kuona watu wamemwabudu Mungu katika roho na kweli alafu wakabaki kama walivyokuwa. Sijawahi kuona. Ile Zaburi ya Daudi anaosema kwamba nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Hiyo na mimi nimeiona kwamba hakuna mtu ambaye alimwabudu Mungu kwa kweli kweli alafu akabaki kama alivyokuwa. Haleluya. Kwa hivyo na wewe lazima ubadilike. Utabadilika wewe na uzao wako, kwa sababu Mungu hatakubadilisha wewe peke yako, lakini atakubadilisha na uzao wako ili ufurahi. Kwa sababu ukibadilika wewe bila uzao wako, najua hautafurahi. Ni sawasawa na mimi sitafurahi. Nataka nione mimi na watoto wangu, sababu wana ndio urithi wa nini? Ndio urithi wa Bwana. Hakuna kitu kinauma kama kuwa na watoto wasioeleweka. Kwa hivyo Mungu atakubariki wewe na watoto wako, lakini utakapobarikiwa, naomba usisahau kwamba ni Mungu amekubariki, kwa sababu kwa kweli mambo haya yameanza saa hii ambapo tumemgeukia Mungu wetu. Israeli alikuwa akiuzwa utumwani. Anapomsahau Mungu wake, Mungu alikuwa akimuuza utumwani. Na ndio tulikuwa tunaongea na mchungaji hapa juzi, akanikumbusha habari moja kwamba Yesu aliposema kwa mtini mjifunze, manake mtini unapukutisha majani, na ukipukutisha majani unaonekana kama umepotea, kwa sababu ukiuona wakati umepukutisha majani unaonekana kama kuni, kama umekauka. Lakini mvua inanyesha tena, na mvua ikinyesha tena mtini unachipuka. Kwa hivyo ndivyo alivyokuwa wana wa Israeli, wakimwacha Mungu wao, Mungu anawaacha wanakuwa kama mtini uliopukutisha yale majani. Kwa hiyo ukiwakuta wana wa Israeli wakati Mungu amewaacha, wanakuwa kama mtini ule ambao unaonekana kama umekauka. Lakini ahadi ya Mungu ni kwamba hawezi kumwacha Israeli kamwe, maana tayari ana agano naye. Na sisi tulipomwacha Bwana kwa namna moja au nyingine, Mungu akawa ametuacha mbali. Sasa ukimkosea Mungu, kawaida Mungu watu wake wakimkosea, hasa watu wake, sisemei watu wengine, watu wa Mungu, hasa watu wake walioitwa kwa jina la Bwana, wasipokaa sawasawa na Mungu wao, waga anawafanya kitu cha kushangaza. Na tulianza juzi, tulisema kazi aliyoianzisha Bwana mioyoni mwetu ataitimiza, haitaishia njiani, lazima uheshimike. Na ndicho Mungu amenituma kuja kufanya nini? Kuja kukiendeleza, kwa sababu nilikuwa nakaa, Bwana akaniletea mzigo kwamba ile kazi uliyoianzisha imetikisa misingi ya adui na adui ameanza kuipinga. Nenda ukaikazie zaidi, na nimekuja kuikazia zaidi.
Amen. Na utaona tu. Nampenda Yesu sana, maana kwa kweli hanaga mbwembwe, lakini mambo yake subiri uone. Ukiona mahali pana wenye mbwembwe huwa ni waganga wa kienyeji, kwa sababu anataka akuonyeshe mbwembwe ili kukuaminisha. Mungu hanaga mbwembwe. Ukitaka muamini, usipotaka usimwamini. Lakini ukimwamini utauona mkono wa Bwana. Amen. Sasa siku ya leo nataka tujifunze kuhusu kubarikiwa. Nataka nianze tu moja kwa moja kwamba ni kwa nini mtu anahitaji kubarikiwa. Sababu baraka wote tunazijua manake. Mtu anahitaji kubarikiwa ili awe sawa na Mungu alivyomkusudia. Lakini anahitaji kubarikiwa ili aweze kustawi. Na kwa taarifa yako, kustawi Mungu anatambua maana yake. Ndio maana alimwambia Yoshua, ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo tunapokuambia mambo ya kustawi, hatujachukua kwenye akili zetu, ila hata Mungu anajua kwamba watu wake wanahitajika wastawi sana. Kwa hivyo ili mtu astawi sana, anahitaji kubarikiwa na Mungu. Anahitaji atembee kwenye baraka za Mungu. Kwa hiyo mojawapo ya vitu vya kulinda kwenye maisha yako, hakikisha unatembea ukiwa umebarikiwa. Achana na mambo mengine, maana mambo mengine ni mazao ya kubarikiwa. Vitu vya kuchunga, moja, hakikisha unatembea ukiwa umebarikiwa. Alafu fanya uwezavyo uepuke kulaaniwa. Vitu vyovyote vitakavyosababisha ulaaniwe, hakikisha unavifanyia kazi ili laana isije ikaingia kwenye maisha yako, kwa sababu laana itakapoingia kwenye maisha yako, maisha yako yatakuwa magumu sana. Lakini ukibarikiwa, ukitembea kwenye baraka za Bwana, ukitembea ukiwa umebarikiwa na Bwana, maisha yako yatakuwa rahisi sana. Maisha ya mtu asiyebarikiwa ni sawa na gari isiyokuwa na matairi au basi yenye matairi yaliyotolewa upepo. Mtu asiyebarikiwa huwa hasaidiki, maana Mungu huwa anazuia mtu aliyelaaniwa kusaidiwa. Ndio maana tunahubiri neno la Mungu, watu wabadilike, wamrudie Bwana ili waweze kubarikiwa, kwa sababu wana wa Israeli walibarikiwa pale walipokuwa wanamrudia Bwana. Baraka za Israeli zinatokana na kuwa na Mungu wao. Mtu aliyelaaniwa ni kichekesho. Kuna maandiko tukiyasoma huwa yanatisha. Anasema nitakufanya kuwa kituko, nitakufanya kuwa lawama. Yaani mtu anakujisikia kukulaumu tu. Hujawahi kuona wewe unasingiziwa kitu hujafanya? Si ndio? Hey, unasingiziwa na watu wamekomaa, wewe ndio umefanya. Siku moja wakati nimeokoka nilikwenda Katiti. Sasa naamini nikishaokoka nimebarikiwa na bado kuendelea kumtafuta Mungu. Nilipofika Katiti pale, nakupa ushuhuda tu alafu utakusaidia. Nilipofika pale nikakuta watu wawili wanapigana. Mmoja ninamfahamu, huyo mwingine simfahamu. Yule ninayemfahamu amevunja mtu meno ya mbele, damu zinatoka sana. Nikaja na rafiki yangu mmoja, nikaja naye tukaja, na yeye anamfahamu yule, wote mimi na rafiki yangu tunamfahamu yule mtu aliyeng'oa mtu meno. Sasa yeye nikwambie kitu kilichotokea cha ajabu sana. Mimi nikatoka pale, nilipomuona tu nikasikia roho imeniuma, nikasema ngoja nikaamue huo ugomvi. Yule mtu ninayemfahamu nikakimbia haraka, nikamshika, nikamtorosha, nikamkimbiza. Nataka Nikampakie gari aende mjini. Kwa nikamshika kwa nyuma nikakimbia naye na kumkimbiza kwenye costa ili aende mjini. Kabla hajapanda costa, mgambo wakaja wakamkamata. Wewe nikwambie kilichotokea pale ambacho sitasahau maisha yangu yote. Yule rafiki yangu tuliyekuwa naye ambaye wote tunamfahamu, yule aliyevunja mtu meno, naye akanifuata nyuma. Wakati nimemshika yule akanifuata nyuma. Tumefika pale mgambo wakazuia, kwa hiyo hatukufanikiwa kumpakia kwenye gari. Sasa ikatokea issue pale. Akatokea sijui ni mgambo yule. Yule rafiki yangu ambaye yeye alikuwa ananifuata nyuma, wakamkamata, wakamwambia wewe ndio ulikuwa unatorosha mhalifu. Mimi ndio niliyemchukua, lakini alionekana rafiki yangu, na rafiki yangu alikuwa hajaokoka, mimi nilikuwa nimeokoka. Na mimi sijakimbia. Waliposema wewe umemtorosha mhalifu, niko pale na mimi nashangaa. Lakini nashangaa tu sauti yangu imenyamaza. Sisemi nilikuwa mimi, ila nimenyamaza. Wamemkomalia, sema wewe ulikuwa unamtorosha mhalifu. Na mimi sijakimbia, nakwambia anachukuliwa pale yule rafiki yetu ambaye namfahamu akapelekwa kwenye ofisi ya kata pale, nafuata nyuma. Pamoja na kwamba nasikia wanasema umemtorosha mhalifu, na yule anaweza akasema sio mimi, ni huyu, nipo. Na hakuna mtu ananiambia wewe ndio ulimtorosha. Na ilikuwa mchana. Ndio nakwambia ukibarikiwa, hata jambo ambalo umefanya, Bwana anakunyang'anya, anamweka aliyelaaniwa. Ndio maana nasema hakikisha unatembea ukiwa umebarikiwa, kwa sababu mambo mengi sana kwako utafunikwa na Bwana. Dawa ya adui yako ni kubarikiwa tu. Dawa ya mganga anayekuendea kwa waganga, dawa yake ni kubarikiwa tu. Tuko pamoja? Hesabu 22:11 hadi 13. Anasema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja naye. Angalia jinsi watu wanajua mambo ya ulimwengu wa roho. Huyu bwana alipoona watu wenye nguvu, akauliza historia ya hao watu, akakuta hao watu, akaambiwa hao watu wanaokuja ni hodari. Na bahati mbaya alisikia historia ya watu waliopigwa na hao watu pia, lakini wakaambiwa pamoja na hayo wamekausha bahari ya Shamu, wamepita nchi kavu kwenye bahari ya Shamu. Huyu bwana alikuwa na akili za rohoni, ndipo sasa akaenda kwa mganga wa kienyeji. Ni kama wewe utakapoanza kuinuka, yaani utakapoanza kuinuka, utakapoanza ujenzi, utakapoanza kustawisha watoto wako, lazima Balaki ataenda kutafuta Balaamu. Ndio maana nimesema ukishajenga nyumba sio saa ya kulala, ndio saa ya kuanza maombi. Angalia hawa jamaa walikuja na nguvu nyingi, wanaielekea nchi ya ahadi, na kwa taarifa yako nchi ya ahadi haikuwa mbali. Na hawa jamaa ndipo Balaki alipoinuka. Ndio maana nimesema utakapoona unaanza kuchipuka, utakapoona unaanza kufanikiwa, maana tutafanikiwa. Nilisema kuna mambo nayaona. Utakapoona unaanza kufanikiwa, ukajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Tulisema jana watu unaweza ukawaambia njoo hapa tumwabudu Mungu, akwambia mimi nina nyumba. Utazani wanaoabudu ni wale wasio na nyumba.
Kwa sababu mwanadamu akishapata kile alikuwa akikufukuzia anafikiri ndio maisha hayo. Kumbe maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Tulisema ukibarikiwa hautaishi humo, maana tayari kuna kina Balaki watakuwa wanaenda kwa Balaamu kwenda kutafuta laana. Na kwa taarifa yako hawatakuzuia kwa mikono, watakuzuia kupitia Balaamu, kupitia uganga wao. Ndio maana nikasema ni vizuri ukahakikisha unatembea ukiwa umebarikiwa, maana dawa ya adui zako, adui yoyote yule. Angalia kwa mfano mimi pale alipoambiwa rafiki yangu kwamba ndio namtorosha mhalifu, wala ule sio ushirikina, ile ni jambo la kawaida tu, ni jambo la kawaida. Sasa hata mambo ya kawaida, unapotembea ukiwa umebarikiwa, utakuwa unatembea salama. Sasa hilo lilikuwa ni jambo la kawaida ambalo lilipaswa likamatwe, lakini Mungu akaona sina hatia, maana nimebarikiwa. Aliyekuwa na hatia Mungu anamfahamu hata kama watu hawajui. Mungu akikuchochea mahali huwezi kuchomoka. Mungu akikuchochea mahali, kwa sababu ukilaaniwa, lile neno la Mungu la kusema nitakufanya kuwa kituko linakuwa linaambatana na wewe. Lakini angalia watu wa Mungu hata hawajui, na utakuwa haujui. Wanapokuwa wanapanga kwa siri, Bwana anamalizana nao kwa siri. Yatafanyika kwa siri na Bwana atamalizana nao kwa siri, kwa sababu wewe umebarikiwa na baraka yako inafanya kazi hadharani na hata kwa siri. Kwa hiyo hakikisha unabarikiwa, na kuhakikisha unabarikiwa ni kushika Mungu. Mojawapo tu ya hatua za kuiponya nchi yetu hii ni watu wanaokaa ndani yake kushika Mungu. Lakini pia wawepo watu wanaoshika Mungu ili wale ambao wana roho ngumu, ambao hawapendi kushika Mungu, wadhoofishwe. Tunaelewana? Kwa sababu kuna watu wameumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Yaani hata ufanyaje, yeye atachagua upande wa shetani. Yeye atachagua upande wa shetani. Wanapokuwepo watu wa kusaidia watu, kuna watu wamechagua kukaa upande wa kuharibu watu. Sasa watakapokuwepo watu ambao wameamua kabisa, na ndio maana napenda uamue, usikae kanisani kwa desturi, kwa kuwa ulikuta kanisa hapa. Inatakiwa uwe na maamuzi ambayo saa nyingine hata usingekuta kanisa hapa bado ungeendelea kumtafuta Bwana. Kwa sababu mara nyingine watu wengine wanakuja kanisani kwa sababu liko kanisa, na wengine wanakuja kanisani kwa sababu wanaogopa mchungaji, na wengine nilijifunza mahali fulani kwamba wanataka wapate mtu wa kuwazika. Lakini nakupenda nikuambie, amua, na ukiamua Mungu anajua na shetani anajua. Kwa hivyo wanatakiwa wapatikane watu walioamua wengi zaidi, ili waweze kupambana na wale watu walioamua kuharibu watu maisha yao. Biblia inasema mmoja atapiga 1000 na wawili watapiga 10,000. Kwa hivyo tukiungana tutaponya nchi yetu. Tutatembea tukiwa tumebarikiwa. Kama hujabarikiwa, rafiki yangu, utafanya mambo hayataenda. Utafikiri ukihamia mjini ndio utakuwa na maisha bora. Utaenda kule na kule itashindikana. Utaona watoto wa mama fulani wamesoma, wamefanikiwa, utasema na mimi nitasomesha wa kwangu. Unawasomesha, hamna kitu kitatokea kwa sababu hujabarikiwa. Tunaelewana?
Lakini ukibarikiwa, Mungu atakupa hata wazo lako mwenyewe. Hujawahi wewe kuona ukasafiri ukaenda ukakuta mtu amekwenda porini akajenga hoteli sehemu ya kula chakula, ukashangaa watu ni wengi pale, lakini unajiuliza ni alifikiriaje mpaka akaja kujenga huku porini, wakati watu huwa hawataki kwenda porini. Mimi kuna sehemu napitaga nasema hao watu ni wale watu ambao wanakuwa na mawazo, sijui niseme ni watu wenye mawazo ya kimungu, kwa sababu ni porini, yani mahali pa mjini ni mbali. Kwa mfano tunatokaga Dar es Salaam tunafika mahali wanaita Msola. Mtu mmoja alijenga hoteli pale, akajenga hoteli sehemu ya watu kufikia. Ukiangalia mlivyotoka huku ni mbali na hata sehemu mnakoenda ni mbali. Unajiuliza huyu mtu alipata wazo gani hata akaja kujenga hii sehemu huku porini, na tunaona ina watu wengi. Kwa hivyo ukibarikiwa, Mungu atakupa hata wazo lako peke yako, hata na kwako peke yako. Tukibarikiwa sio lazima tufanane. Popote utakapokaa, baraka zile zitaambatana na wewe. Utahamia mtaa, utafungua biashara, ule mtaa utachangamka kwa sababu yako. Mtu aliyebarikiwa anajiamini. Amen. Nataka ubarikiwe ujiamini. Binti aliyebarikiwa anajiamini, hajipendekezi kwa wanaume, maana anajua watakuja. Tena anachagua, anasema mimi si wa type hii, mimi nina sampuli zangu ninazotaka zinioe zinazoendana na mimi. Ninamjua Bwana, nahitaji mwanaume anayemjua Bwana. Hata akichelewa najua atakuja, maana ninamjua ninayemwamini. Yaani utakapokuwa umekosa baraka, cha kwanza utaanza kuwa na mashaka. Cha kwanza utaanza kuwa na mfadhaiko. Cha kwanza utaanza kupoteza kujiamini. Anakuja mtu mjinga mjinga tu anakushauri vitu, unasema. Kwa hiyo utakuwa unashauriwa na kila mtu. Unatakiwa ubarikiwe ili usiumbishwe. Nimekutia shauku, hakikisha unakaa unabarikiwa na Bwana. Amen. Haleluya. Lakini tushikamane. Tushikamane, sawa watu wa Mungu? Naomba tushikamane sana. Yaani narudia hilo jambo kwa sababu ndio vigezo vyetu vya kubarikiwa. Tushikamane sana. Tushikamane sana. Nataka nikusomea andiko la mwisho la kitabu cha Zekaria sura ya 8 tuanzie mstari wa 14. Nataka tuyasome hayo maandiko tuweze kusimenti. Maana tumesema lazima mtu ahakikishe anatembea akiwa amebarikiwa na Bwana. Na vigezo ni pamoja na kumwabudu Mungu wa kweli. Na nashukuru Mungu ndugu zetu wanaendelea kuokoka. Kuokoka ndio kubarikiwa, mbaraka wa kwanza. Sasa sikiliza vigezo vya kufanikiwa. Naomba niliseme hapa ili kwamba mvishike. Sawa jamani? Ili mvishike. Anasema Zekaria 8 mstari wa 14 anasema na kuendelea. Tasoma mpaka wa 17. Maana Bwana wa majeshi asema hivi: kama vile nilivyoazimia kuwatenda ninyi mabaya, baba zenu walivyonikasirisha, asema Bwana wa majeshi, wala sikujuta. Kwa kumbe Mungu anaazimia kuwatenda watu mabaya na ajuti. Anasema mstari wa 15, vivyo hivyo nimeazimia katika siku hizi kuutendea Yerusalemu mema na nyumba ya Yuda pia, msiogope. Sikiliza vigezo, mstari wa 16 na wa 17. Vishike sana. Haya ndiyo mtakayotenda, kila mtu na aseme kweli na jirani yake. Tunaelewana? Kila mtu aseme kweli na jirani yake. Usiseme maneno ya uongo kwa jirani yako. Utazuia Roho wa Mungu akija ndani yako. Kwa sababu yani moyo mbele za Mungu una sauti kubwa ya kuvuma kuliko mdomo.
Sasa unaona tumeweka spika hapa, lakini moyo wangu unaongea sauti kubwa mbele za Mungu kuliko hizi spika. Maana yeye anaangalia moyoni. Kwa anasema kila mtu na aseme kweli na jirani yake. Tuwe watu wa kweli. Na ndio silaha mojawapo iliyotajwa na Paulo kitabu cha Waefeso. Anasema mvae kweli viunoni mwenu. Kweli iwe viunoni mwenu. Ni vigezo. Usiseme kabisa maneno ya uongo juu ya jirani yako. Usiseme kabisa maneno ya uongo juu ya ndugu yako. Kama ufahamu jambo, nyamaza mpaka ufahamu. Hakikisha unaongea jambo ambalo umelifanyia utafiti. Na kama si lazima uongee, usiongee. Kwa sababu Biblia inasema pia ni heri kusikia kuliko kuzungumza. Punguza maneno, kazi iwe nyingi. Matendo yako yazungumze kuliko maneno. Yaani tunaenda kuingia kwenye mgwe ambayo tunahitajika kuwa na matendo zaidi kuliko maneno. Watu hawataki maneno yako, wanataka waone matendo yako. Usio unaambia watu mimi ni mwema, mimi ni mwema, unajua mimi ni mwema, unajua mimi ni mwema. Ukiambiwa ni mbaya unakasirika, unataka ukapigane. No, watu hawataka kusikiliza maneno yako, watu wanataka waone matendo yako. Matendo yanazungumza kuliko maneno. Lakini kwa Mungu moyo unazungumza kuliko mdomo. Yaani moyo, ile kilichoko moyoni huwa kinavuma kwenye masikio ya Mungu kuliko sauti. Ndio maana Mungu anakasirika sana, maana moyoni kunatoka mvumo baragumu fulani hivi anaisikia kwenye masikio ya mawazo mabaya yaliyoko moyoni au ya maneno ya uongo yaliyoko moyoni. Halafu ukiulizwa unasema tena uongo, asikusema. Haya, unanyima Mungu akikubariki. Usiseme mtoto wa mwenzako vibaya, usiseme nyumba nyingine vibaya, usiseme mama mwenzako vibaya, usiseme baba mwenzako vibaya, usiseme kanisa lingine vibaya. Usiseme wewe, usiseme. Kazi yako tafuta Mungu ubarikiwe, ndio kazi ulionayo. Tunaelewana? Ndio kazi yako, achana na matakataka mengine, hizo ni takataka. Nachelewaga sana kujua mambo mabaya yaliyopatikana kwa watu, lakini kuna watu jambo baya lolote analijua wa kwanza, na anakuwa na shauku sana ya kusambaza habari mbaya ya watu. Wewe usiwe hivyo. Usifurahie mwenzako kumvua nguo kwa maneno yako, maana tuna safari tunaenda ambayo inahitaji watu walioshikamana. Usifurahie kumvua mama mwenzio nguo, unaenda usema unajua mama fulani, unajua mama fulani, au baba fulani, au watoto wake, au binti fulani, au namna yule namna yule. Usifurahie hiyo, itatusababisha tusifike tunakoenda. Sasa sikiliza, kama umechukia, kama hayo mambo huyataki, ndio sharti la kubarikiwa, si ndio? Masharti ya kubarikiwa ni machungu. Sindano ndio inaponya, lakini huwa ni chungu. Haleluya. Hakuna hata siku moja masharti ya kufanikiwa yamekuwaga rahisi. Hakuna. Hata mwanafunzi akitaka afaulu ni vizuri akae asome, aahirishe kwenda kustarehe, asome mpaka usiku, wakati wengine wanaenda kucheza disco, asome. Ndio kinawatofautishaga wanafunzi bora na wasiokuwa bora, ni yale masharti ya kuzingatia, si ndio? Ehe. Haya, hilo ni moja. Kila mtu na aseme kweli na jirani yake, lakini hukumuni kweli na hukumu ya amani malangoni mwenu. Usimsingizie mtu na wala usipende kusema mambo mabaya ya mtu. Sikiliza sasa, wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake. Sasa anasema mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake. Ukiwaza, mimi naweza nisijue kwa sababu unaweza usiseme, lakini nimesema moyo unaongea kwa sauti kubwa sana mbele za Mungu kuliko mdomo. Yaani yale yaliyoko moyoni kwa Mungu yanavuma zaidi kuliko maneno unayozungumza. Kwa utashangaa tu Mungu hatokei mahali, unajiuliza kwa nini wakati watu wakipita unaona jinsi tunaomba mpaka kwa vipaza sauti.
Lakini watu wanabaki vile vile kwa sababu moyoni ndio kuna nena. Ukibadilisha moyoni huku utasema kidogo tu. Kwa hiyo usiwaze mabaya moyoni mwako juu ya mtu, juu ya jirani yako. Mwazie mema. Ukiona anataabika, muhurumie, muombee. Kama huwezi kumsaidia, maana huwezi kusaidia kila mtu, basi muombee. Alafu usiendelee kumuongezea uchungu kwa kumsema sema. Usiwaze mabaya moyoni mwako juu ya jirani yako. Tunamalizia na huu mstari unasema, wala msipende kiapo cha uongo, maana hayo yote ndiyo niyachukiayo, asema Bwana. Haya mambo yote achana nayo, maana ndiyo Bwana anayoyachukia. Na Bwana akichukia mambo hatakuachia laana. Utakuwa unatembea chini ya laana. Utashangaa tunaonekana kama tumehubiri vitu vya uongo, kumbe ni kweli, isipokuwa mtu ana mawazo mabaya moyoni mwake. Nataka utembee ukiwa umebarikiwa mwaka huu 2024 ili kusudi uweze kupokea baraka za Bwana. Utakuwa hodari pamoja na uzao wako. Utakuwa hodari hapa hapa, wala hautahitaji hata kwenda kutafuta vitu vya kuongeza ongeza. Utakuwa hodari hapa hapa. Utafuga mifugo itafugika, utalima mashamba yatalimika, utazaa watoto watakuwa wako. Utafanya kazi ya mikono yako, utakula taabu yako hapa hapa, na utajua Mungu yupo. Amen.